Kijana, unajua tutakosana na wewe.
Mna plani kwenda Mombasa? Ngoja, ngoja.
Ah ah,
Nakwambia ungoje, kuja hapa. Mna plani kwenda Mombasa na mimi hata hujawahi nipeleka hata hapa.
na plani.
Wewe Olivia, hata simjui, imagine.
Sitaki. Umjui na umemwita babe. Kwani ulikuwa unasaidiwa na ghost ama ni nini?
Simjui.
Si umemwita babe? Imagine, ngoja, imagine mi nimesafa.
Kuja nikwambie.
Usiniite, usinishike hadi, usinishike.
Usikubali.
Sawa, usinishike. Tunaenda kuongelelea wapi?
Usikubali kunianika kwa watu.
Oh, kwa hivyo nyinyi mko na time ya kukaa kwa mahoteli mkipanga shughuli zenu, si ndio?
Kuja tuongee mimi na wewe. Umenikosea sana. Hebu ondoka hapa. Hebu ondoka hapa.
Ah ah. Sasa mimi nimekukosea.
Wacha nikwambie.
Mimi nimekukosea nini?
Umefanya hivyo kwa nini sasa? Lakini wacha nikuambie, nitaenda kupiga magoti.
Pastor cheke.
Nitaenda kupiga magoti.
Eh.
Lakini venye umenifanyia boma yangu nakwambia nitapiga magoti na itarudi.
Eh. Eh.
Wewe msichana unasema ati niko na yeye. Sasa niache nisiache.
Wewe pastor,
Ile mambo mimi nimeamua kuchange.
Ulikuwa umesema unatoa caretaker hapa, hapana.
unahubiria watu uongo wewe.
Niambie kitu moja nishai kuhubiria.
Pia wewe anakudanganyanga.
Unahubiria watu uongo.
Pia wewe anakudanganyanga.
Niambie kwa nini?
Kwa sababu neno linasema tuongee ukweli.
Eh.
Ulidanganya jana, ulisema utaleta hiyo pesa.
Alikuwa amesema atatuma hizo pesa.
Si pesa nimekosa, nimeendea.
Ah, iko wapi hiyo pesa? Si mmeniizia nini?
Nimeendea. Unaona hawa watoto?
Shika huyo pastor huyo.
Unaona hawa watoto? Mimi nimeenda kuosha.
Pastor.
Kuja hapa.
Usijaribu kuniongelesha. Wewe baki na hao na hiyo familia, baki na wao.
Pastor cheki uone. Pastor sikiza.
Ile kitu iko, baki na hiyo familia.
Nataka vizuri.
Nataka na kuomba tu tafadhali. Naomba tu nipatie tu time hii mwezi.
Ah, mimi nimewavumilia sana.
Kama nimejaribu kulipa hizo 30,000, kama nimejaribu kung'ang'ana hiyo 30,000, sasa hii nimebakisha 18,500.
Nimewavumilia sana. Mama, wacha nikwambie, bwana yako ndio shida kubwa sana.
Sasa si yeye utadili na yeye. Venye nimeng'ang'ana hizo mingi ndio nitang'ang'ana tu kukulipa hizo zingine.
Sasa huyu bwana yako, unaona madharau yenye amefanya mahali hapa.
Sasa nitamfanya aje? Ha?
Nyumba sio yangu, mimi ni kazi nimepewa.
Sasa nitafanya aje hizo pesa zako?
Mdosi mwenyewe anasema hiyo nyumba yako ifungwe. In fact mimi siwezi poteza kazi juu yako.
Si umuongeleshe tu. Siende tu muongeleshe.
Mimi nimeongea na yeye, amesema avumilii tena, hiyo nyumba lazima ifungwe.
Sasa utanisaidia aje aje?
Siwezi kusaidia tena.
Naomba tu nisaidie tu at least hii mwezi, the end of this month.
Nimekusaidia, mimi nimekusaidia kwambia hizo vitu.
Naona sikuwa najua mnaongea aje na yeye.
Unaona hizo vitu? Utazipata nje. Utazipata nje.
Tafadhali.
Nimesema nimeenda kuzitoa nje.
Hapana, usiende, kuja tu tuelewane.
Hizo vitu hakuna, nitazitoa nje.
Kuja tu tuelewane tafadhali, usiende.
Mimi sikuelewi tena.
Usiende tafadhali.
Sikuelewi tena, mnanipotezea muda.
Kuja tu tuelewane.
Huwezi msikiza ndugu yangu.
Ah, siwezi bro. Bro, siwezi kubali kumsikiza.
Huwezi.
Si kama mnataka kumsaidia muuze hiyo kamera yenu msaidie. Nyinyi si ni watu wa TV? Msaidieni.
Check, check, check. Hi guys. Welcome to Kituo Smart KE TV. You have been there waiting for nani?
Nimekuambia uache kushika.
Sasa akikushika shida iko wapi?
Nimekuambia shida uache kushika kunishika hapa hivi.
Ah. Caretaker ama huyu ndo caretaker wenu huyu?
Nimekuambia hivyo.
Si nimekuambia ngoja tungojee
Mgani?
Huyu ndo caretaker wenu?
caretaker akuje.
Nimekuambia uache kushida kunishikashika hapa hivi.
Si ulishinda ukimwambia unamtumia pesa.
Hata caretaker amefika. Mimi hata nimekuambia hiyo.
Sasa ulikuwa unasema ndio unangojea ndio umtumie pesa zake.
Jambo ndugu yangu.
Salama sana.
Eh.
Haina shida hata salama sana katika
Pastor, habari? Namna gani? Kwa salama? Poa sana.
Ndugu yangu, umekuja mbio.
Habari. Ndio.
Umekuja mbio kidhani nini tumekuitia nini?
Nilikuwa kazini mahali pale, nikaona mmeniita.
Eh. Eh, na tunakurekodi. Uko na habari kuwa tunakurekodi? Kamera ndio hiyo.
Ndio.
Okay, we huyu madam unamjua kaa nani huyu?
Mimi ni huyu ni caretaker, mimi ni caretaker wake.
Wewe ni caretaker wa huyu.
Ndio.
Nini kinaendelea kwa plot ndugu yangu kama ungenielezea kidogo?
Huyu dada yuko na shida.
Shida gani?
Kutoka mwezi wa tatu hawajalipa nyumba, amekuwa ni madeni madeni na kudanganya pamoja na bwana yake.
Wacha kuniingilia mambo ya kudanganya.
Wanakudanganya. Bwana yake ni mgani?
Ni huyu pasta huyu ni mdanganyi huyu.
Huyu pastor ni bwana yake.
Na kudanganya na nini?
Huyu mnyang'anyi huyu.
Sasa nikimwambia ukweli, unajua shida hii mambo ya dunia imeharibika. Mtu ukimwambia ukweli anasema unamdanganya. Mambo isipotimia, yeye anajua economy venye iko.
Ah, ndio huyu, ongea na yeye sasa. Si umemwambia akikuja utalipa.
Ah, mimi sijamuitia pesa, nimekuja
Caretaker is here. Muulize pesa
Mimi hata
kumwambia
Nimekuambia akikuja hapa utamlipa.
sina kesi na wewe. Sina kesi na wewe. Uliniambia jana ndio mwisho utaleta pesa.
Eh, muulize, hauna kesi, muulize pesa.
Pesa iko wapi? Sina kesi na wewe.
pesa sio shida.
Kuanzia mwezi wa tatu.
Nimeona ni kitu mlikuwa mmepanga na bibi yangu hapa, ndio maana hata nimekuita.
Kupanga aje? Kupanga
Sababu naona
Nikwambie wewe pastor haujukumiki. Kuanzia mwezi wa tatu huyu bibi yako, huyu bibi yako amekuwa akikuja kwangu.
si jukumu mimi si Anakuja kwako?
Ananililia sana. Ananiambia haulipi nyumba.
Unaendaga kwa caretaker kulilia huko?
Sasa ningefanya aje kama unitumii pesa za rent?
Okay.
Angekuwa amefunga alafu ulikuwa unataka aje?
Okay, kumbe alikuja
Mmeniitia nini hapa?
Si nilikuwa naenda
akakwambia nini?
Ah, nani?
kumuongelesha.
Sikiza,
Hmm?
Kumbe unaendaga kwa caretaker.
caretaker ni ongea na caretaker, si ati anaenda,
Wewe ongea na caretaker, si ndio
Si
ongea na caretaker kuhusu nyumba.
huyu amesema aitwe.
umesema umenitoa kazini jamani.
Aya, caretaker mimi nimekuita juu ya kitu moja.
Ehe.
Kuanzia leo mimi nitakujia watoto wangu niletewe, make sure nimeletewa watoto wangu, lakini boma Ni ya huyu mwanamke. Sasa utajua venye mtakuwa mna consultate na yeye.
Sasa unaita caretaker hapo kuja kumwambia mambo ya familia yako? Kwani ni yeye alikuwa analea watoto wako?
Msiniletee upuzi yenu.
Si upuzi.
Yeye ile kitu yenye anataka ni pesa za rent.
Caretaker hapa si upuzi kulingana venye mimi heshima ungelikuwa caretaker huyu
Anataka pesa za rent, sawa? Anataka pesa.
Pasta, kwani wewe ni pasta wa uongo?
Hmm?
Jana ulisema nini?
pesa, kuna pesa naendea, wewe usijali na pesa. Hiyo ni pesa kidogo.
Lipa pesa kuanzia mwezi wa tatu umekuwa ukiendea hii pesa.
Usijali na pesa, mambo ya Mungu itachange.
Wacha kushinda ukisema, wacha kumwambia ati
Wewe usijali tu na pesa kidogo.
Lipa pesa.
unaambia caretaker ati nimletee watoto.
Mmeniita hapa kufanya nini?
Yeye mambo na caretaker alikuwa anakojea pesa.
Haina shida, mimi watoto wangu niletewe, ndio maana nimekuja kuhakikisha ili hata kama kuna kitu ita happen, si nimeambia caretaker.
Na si ulikuwa umesema unakuja kumpea pesa, surely.
Hebu fanya hivi sasa, wewe caretaker
Umeniambia nini?
Si ndio huyu?
We, nipeni pesa yangu.
Si muongeleshe.
unajua ile kitu iko, mimi pesa utapatiwa na huyu.
Nyumba ni yangu ama ni kazi nimepewa?
Sawa?
Si ni wewe uliniambia nini wewe pasta?
Haina shida, mimi ni kwenda naenda saa hizi, eh? Ndio maana nimekuita.
Unaenda wapi?
Kuna pahali naenda safari.
Yaani hakuna kitu mtatoa pale, nitafunga hiyo nyumba.
Hata usifunge, lakini tusitoe kitu. Huyu atakaa huko, lakini nyumba atakulipa. Unaona?
Sasa nitamlipa na nini?
Mimi sivumilii tena.
Si ulikuwa umesema huyu
Watoto ndio wangu.
Unataka nani alipe nyumba?
utampea pesa.
Mimi?
Unataka nani alipe nyumba?
Wewe pasta, wewe ni mnyang'anyi wewe.
Mimi nyumba silipi sababu si kwangu huko.
Unafaa ulipe nyumba.
Nimeona wewe na huyu na caretaker.
Wewe pasta unakuwaga na madharau sana.
Huyu kuna pesa amelipa kwa caretaker na sijui zimetoka wapi.
Niko na shida na wewe.
Sasa akilipa madam, hizo pesa umekuwa umelipa zinatoka wapi?
Nilikuwa nikifanya kazi ya mjengo na kufua ndo na save. Nikipata 500 napatia caretaker.
Na hata alipangi yote.
Analipanga nusu nusu.
Analipanga nusu nusu.
Kama si kufanya
Analipa kibarua nusu nusu kuanzia mwezi wa tatu. Sasa wamelipa pesa nusu.
Mimi mwenyewe nilimuonya sio anaenda mjengo.
Ilikuwa 18,500 saa hii.
Saizi wanakudai pesa ngapi?
Na saa hii ninawadai 18,500, ilikuwa 30. Huyu bibi amejitolea sana, analipa kidogo kidogo. Huyu pastor anadanganya.
Oh, amejitolea sana, si ndio?
yeah.
So, aya, okay, ndugu yangu. Si ongea na nani ulipe? Okay, si ongee ulipe nyumba.
Mimi hata siongei na mtu, hata nikwambia kitu moja, hata si lazima by the way kitu moja.
Nimejaribu. Mimi nimejaribu mahali naweza.
Mimi nimekuachia caretaker, control that one.
Nimejaribu mahali. Hakuna mahali unaweza enda, hapana.
Hata maisha, sio hivyo, hapana.
Wacha nikwambie pastor.
Caretaker.
Mimi hata naweza kuachia hii familia. Unaona wewe caretaker, naweza kuachia hii familia yangu uishi nayo.
Hakuna. Hakuna.
Pastor,
Sababu inaonekana
Hakuna venye unaweza sema hivyo.
wewe ni mtu wa uongo pastor.
Ulikuwa
hatua uongo.
Wewe pastor
umesema unatoa caretaker hapa, hapana.
Ile mambo mimi nimeamua kuchange.
unahubiria watu uongo wewe.
Niambie kitu moja nishai kuhubiria.
Pia wewe anakudanganyanga.
Unahubiria watu uongo.
Pia wewe anakudanganyanga.
Niambie kwa nini?
Kwa sababu neno linasema tuongee ukweli.
Eh.
Ulidanganya jana, ulisema utaleta hiyo pesa.
Alikuwa amesema atatuma hizo pesa.
Si pesa nimekosa, nimeendea.
Iko wapi hiyo pesa? Si mmeniitia nini hapa?
Ndio naendea.
Umesema haiko hapa upatiane pesa.
Nitalipa.
Mmeniitia nini hapa?
Pesa si lazima nilipe by the way, nimekuambia watoto ndio ninashughulika na watoto.
Sasa unasema ulikuwa utiwe caretaker umpatie pesa. Saa hii unasema si lazima alipe.
Si ni
Si ulikuwa umesema umelipa hiyo pesa?
Unataka aje? Unataka aje?
Pia wewe anakudanganya.
mimi ile kitu mimi nimeita caretaker hapa, nimeita caretaker juu ya kitu moja.
Wewe unadanganya sana. Umenidanganya mara ngapi?
Nini hiyo?
Haya, nikuambie caretaker hivi.
Ile kitu umeniitia hapa.
Unaona huyu si alikuwa bibi yangu, sababu saa hizi bibi yangu. Watoto ndio wangu.
Sitaki kujua hawa watoto wanakaa wapi. Lipa hiyo pesa.
Nitawakujia. Nitawakujia.
Lipa pesa.
Unaona hawa watoto?
Shika huyo pasta huyo.
Unaona hawa watoto? Mimi nimeenda kuosha.
Pastor.
Kuja hapa.
Msijaribu kuniongelesha. Wewe baki na hao na hiyo familia, baki
Pastor cheki
Wakuja hapa.
na wao.
uone. Pastor
Ile
Wewe pasta wewe.
sikiza.
kitu iko, baki na hiyo familia.
Hakuna.
Na usinifuate.
Wewe pasta, wewe ni mnyang'anyi wewe.
Pastor sikiza. Pastor ongea.
Hapana.
Pastor.
Hakuna. Hakuna. Wewe baki na hiyo familia, jua venye utafanya na hiyo familia.
Pasta, ulipe pesa. Lipa pesa ya nyumba.
Watoto wangu niletee, unajua penye utaniletea kwa kanisa.
Sasa ndakuletea watoto aje?
Mimi nimeenda, wao niletee watoto kwa kanisa.
Mnilipe hiyo pesa.
Madam, anza kulia ukiongea, lia.
Uniletee watoto kwa kanisa.
Sasa ni nini unaenda wapi?
Anza kulia ukiongea.
Unaniachia watoto na nani? Unaniachia watoto na nani?
Wewe pasta, lipa pesa wewe.
Wakuja hapa. Sasa unaenda wapi?
Wacha kutesa watu wako wewe.
Unaniachia watoto na nani?
Nimeenda, mimi
Unaniachia watoto na nani?
Wewe pasta, lipa pesa wewe.
Wakuja hapa. Sasa unaenda wapi?
Wacha kutesa watu wako wewe.
Unaniachia watoto na nani?
nimeenda, mimi nimeenda kwa kanisa.
Sasa nitakuletea watoto kanisani, kwani hapo ndio tulipata watoto tukiwa kanisani?
Nitakuja, usijali.
Pasta, lazima mnalipa pesa. Mimi siwahurumii tena. Hata kama wacha niwaambie hizo vitu, hata hizo hakuna kitu utatoa hapo ndani. Hiyo vitu ninafungia hapo. Kwa sababu ile deni hawa watu wako nayo watu. Mimi nataka niwasaidie lakini nimevumilia ya kutosha. Nitafungia hiyo vitu hapo ndani pamoja na hii familia. Mimi siwahurumii tena, lazima wahame.
Madam, kuja ongea na nani? Muongeleshe tu. Ongea tu na nani? Ongea na caretaker vizuri. Ongea na caretaker vizuri.
Nataka na kuomba tu tafadhali. Naomba tu nipatie tu time hii mwezi.
Mimi nimewavumilia sana.
Kama nimejaribu kulipa hizo 30,000, kama nimejaribu kung'ang'ana hiyo 30,000, sasa hii nimebakisha 18,500.
Nimewavumilia sana. Mama, wacha nikwambie, bwana yako ndio shida kubwa sana.
Sasa si yeye utadili na yeye. Venye nimeng'ang'ana hizo mingi ndo nitang'ang'ana tu kukulipa hizo zingine.
Sasa huyu bwana yako unaona madharau yenye amefanya mahali hapa.
Sasa nitamfanya aje? Ha?
Nyumba sio yangu, mimi ni kazi nimepewa.
Sasa nitafanya aje shwali?
Nimepewa kazi.
Unipe basi, ni mimi nimekuongelesha leo, achana na mambo yake.
Mimi sikuvumilii tena. Mimi niko kazi kama vile mimi mama, mimi sina muda ingine ya kukusikiza.
Aki tafadhali caretaker, usinifanyie hivi. Kama nimejaribu kulipa hizo 30,000.
Mimi haja yangu ni unipe pesa.
Kai.
Ni unipe pesa, siwezi kusikia.
Sasa nakuomba tu nipatie tu hadi the end of this month.
Ah, hapana mama.
Nitapunguza hizo pesa.
Hakuna kitu kama hiyo.
Ona, nitakuwa na ona, naomba tu nipatie.
Nyumba ni hebu jiweke katika kwa kiatu yangu.
Ni sawa, najua umenivumilia. Najua hata mimi nimekaribu hata nifanye ukose kazi yako.
Ndio.
Lakini naomba tu tafadhali.
Lakini mimi hapana, labda sasa
Sababu naomba tu nisikize kidogo tafadhali.
mimi sikuelewi.
Kama nimejaribu kukulipa hizo mingi, nimebakisha 18,500.
Sio mingi umejaribu kunilipa, umenilipa ile kidogo.
Kitambo tumalize hii before the end of this year nitakuwa nimemaliza pesa zako.
Imagine mdosi mwenyewe anasema hiyo nyumba yako ifungwe. In fact mimi siwezi poteza kazi juu yako.
Si umuongeleshe tu, siende tu muongeleshe.
Mimi nimeongea na yeye, amesema avumilii tena, hiyo nyumba lazima ifungwe.
Sasa utanisaidia aje aje?
Siwezi kusaidia tena.
Naomba tu nisaidie tu at least hii mwezi, the end of this month nitajua tu venye nitafanya.
Nimekusaidia, mimi nimekusaidia ya kutosha. Mimi nafuata order. Nimepewa kazi.
Aki tafadhali.
In fact mwenyewe amesema by leo hiyo nyumba ikuwa imefungwa. So mimi nakufanyia wewe kidogo tu, enda utoe vitu zako. In fact ukipitisha leo kama hujatoa hizo vitu zako uzioni tena.
Si nipatie basi hata kama ni wiki moja. At least nijipange.
Mimi nyumba si yangu.
Si umuongeleshe tu, ongea na mwenye nyumba.
Ni kazi, kazi ndio nimepewa na bosi wangu amesema amechoka na nyinyi. Hiyo nyumba lazima ifungwe.
Sasa utanisaidia aje?
Mimi nitakusaidia utoe vitu zako.
Si unipe basi mpaka next week Saturday.
Mimi nimefikisha mwisho.
At least nikuwa nimejipanga tafadhali. Juu sina saa sina mahali pa kwenda, hakuna mahali naweza peleka hawa watoto.
Imefika mwisho. Sasa watoto utachukua uwapeleke kanisani. Si bwana yako ako na kanisa?
Sasa nitampelekea kanisani, hata sijui ni kanisa gani anaendanga. Ako na kanisa mingi.
Kwani huyu bwana huyu pastor ni wa uongo?
Si anaendanga tu anaitwa na preach mahali.
Hapana, mimi siwezi wasikia.
Sasa nipatie tu mpaka hii next week Saturday.
Wacha nikwambie, ukipata pesa usiniite hivi hivi.
Nitakuwa nimejaribu.
Mimi nilikuwa nadhani unaniitia pesa. Sina story nyingine ya kuboga na wewe.
Aki tafadhali.
Ukipata pesa yako wewe,
Siende ongea tu na mwenye nyumba, nipatie tu mpaka Saturday ya next week.
siongei na yeye tena. Yeye amewavumilia ya kutosha. Amewavumilia ya kutosha. Ukipata pesa na leo, wacha nikwambie, ikipita leo ninaweka kifuli hapo. Nimekupea by saa 11 huku umeondoa vitu zako. Ikipita hapo, hiyo vitu hakuna kutoa hapo. Nitaziuza nijilipe.
Caretaker.
Halo.
Sasa ongea na mimi personally. Usiongee na yeye. Umenisikiza?
Wewe ni nani?
Caretaker, mimi nimewapata kwa mimi ndo nimefanya tujue ukweli that hajalipa nyumba. Sasa kitu yenye mimi ningependa tu kukuomba. Huwezi tu msikiza caretaker.
Ah,
Madam, simama tu hapo niongee na caretaker.
mimi siwezi kumsikiza chochote.
Simama tu hapo.
Huyu mtu nimemvumilia ya kutosha. Kuanzia mwezi wa tatu, wacha nikwambie, hata ningekuwa mbaya ningekuwa nishafuka hiyo nyumba. Lakini nimepewa oda, mimi niko kazi. Boss mwenyewe amenipea oda. Akaniambia ile nyumba ni by leo saa 11.
Ifunge.
Amesema ikipita hapo hata asitoe kitu. Sasa mimi ninafuata oda.
Ilifaa ilipwe the 10 of which ni jana ndo ukampea hadi leo.
Ndio.
Huwezi ongea na mwenye nyumba umwambie maybe wewe pia mwenyewe umeona kenye kimetokea. Umeona kenye kimetokea that bwana yake ndiye ako na issue. Huwezi tu ongea na umwambie tuelewe tuone hata kama pia sisi nitaongea na watu wangu hapo wamtafutie kakitu kadogo.
Nyinyi juu ninaona mnaweza msaidia sana. Mimi naona mtamlipia hiyo pesa. Kwa sababu in fact wacheni niwaambie mnanipotezea time.
Okay, mimi kama kumlipia maybe mimi sasa niombe kwa hiyo yani in charge of her ama on behalf of her. Niseme maybe utupee tu like yani hata ka one week hivi niongee na watu wangu.
Mimi
Nikiongea na wao ndugu yangu, unamdai pesa ngapi?
Si unajua mimi namdai 8500. 18,500.
18,500.
Ndio. Alikuwa anadaiwa 30. Amelipa 12 kuanzia mwezi wa tatu, sasa tuko mwezi wa ngapi?
So shida ni gani? Kama amepunguza punguza shida ni gani?
Huyu bibi ni kama hawapelekanagi vizuri na bwana yake. Juu ni kama bwana hasimamiagi majukumu yake. Huyu bibi anajaribu kung'ang'ana, anaenda vibarua, ananipea pesa kidogo kidogo. Sasa ni kama hawaelewani na huyu pasta.
So imesemekana akitoka hamutamfungia vitu zake, si ndio?
By saa 9, by saa 11 leo akuwe ametoka. Ikipitisha hapo hizo vitu hakuna kitu atatoa. Hatuwezi mhurumia tena. In fact nitapoteza kazi yangu juu yake.
Na watoto.
Na, sasa
Wewe unataka watoto walale wapi?
mimi sasa huyu si wako na ushago. Waende ushago by the way.
Ushago kwao ni mbali.
Si anasema kwao ni Makueni na wazazi, elewa tu life ya Makueni venye iko.
Najua ni kugumu, lakini my friend, mimi nimewasaidia ya kutosha. In fact, nikijaribu kuambia mwenyewe another excuse. In fact, naona sitakuwa kazi. So mimi nimeona nifanye vile mwenyewe anataka. Amesema by leo saa 11 ndio deadline, isipite hapo. Na by the way, juu ninaona mnanipotezea time, wakipata pesa ama kama mtapata pesa, maybe mnataka kuwasaidia, mnaweza kuja na hiyo pesa.
Madam,
Lakini without money sidhani tunaweza elewana.
kuja. Mimi niko tu hapa. Madam, ongea naye the last word. Shika tu hii simu, tu sauti yako iko chini.
Caretaker, nakuomba tu. Mimi najua venye naweza fanya. Kama unaweza nienda kuongea na mwenye nyumba anipatie mpaka next week Saturday. At least nitajua venye naweza punguza hizo pesa.
In fact wewe mama, nimekusikia nikaona sitakuvumilia tena. Umeniomba, umeniomba, umeniomba. Usiniombe tena, omba Mungu sasa. Umwambie akupe pesa, ukuje ulipe. Juu mimi niko kazi yangu. In fact mimi sijui hata ninafanya nini hapa. Kama
Ukisikia nikikwambia hivyo, kuna venye najua naweza fanya hii wiki, naweza jua venye naweza fanya.
mama ulianza kuomba mwezi wa 3, mwezi wa 4 bado unaomba, wa 5 bado unaomba.
At least. And that's why nimejaribu, nimepunguza zile zilikuwa mingi.
Mimi sikuvumilii tena.
Huoni kama nimejaribu kutoka 30,000 mpaka saa hii? Huoni kabisa?
Nimekwambia mama, kama hutapata pesa. In fact,
Huoni tu venye yake nimejaribu kung'ang'ana na si eti nakuanga kazi permanent. At least nijue au huwezi kosa kazi juu yangu.
nimekwambia aje mama?
Huwezi ona tu hiyo uende umuongeleshe.
Mama, si mdosi mwenyewe amesema hiyo nyumba yako ifungwe. Nimekuambia mpaka saa 11 unakaa hapa, ungekuwa unatafuta gari ya kubeba vitu kama unahama.
Sasa that's why nakuambia si wewe amekuajiri na si mnaongeanga na yeye, na kama nimejaribu hizo mingi, tafadhali enda tu muongeleshe kwa niaba yangu.
Ndio. Amesema hawezi kusikia. Hawezi sikia. Nakwambia amesema mwisho ni leo saa 11. In fact saa hii mama unafaa kuwa ukishughulika mahali utahamia, kwa sababu hapo hukai tena. Wewe na huyo bwana yako kisirani, huyo bwana pasta huyo. Huyo. Wacha nikwambie mtahama hapa.
Huwezi nisaidia mpaka Saturday ya next week?
Mimi sikusaidii.
Huwezi ongea na mwenye nyumba?
Omba Mungu wako. Siwezi kusaidia tena. Na in fact msiniitie. Yaani unanitoa kazini mwangu nikidhani unaniitia pesa.
Sasa nilikuwa nimeambiwa unakuja kupewa pesa. Mimi sikuwa najua.
Na huyo mzee wako huyo.
Tafadhali.
Huyo pastor.
Naomba tu. Naomba tu caretaker unisikize.
Wacha nikwambie.
Naomba tu nisikize. Enda tu ongea na tu huyo tu mwenye nyumba tafadhali.
Huyo pastor huyo.
Asitufungie nyumba, asikwambie ufunge nyumba.
Mtakaa kanisani.
Tafadhali.
Hameni mkakae kwa kanisa.
Enda tu muongeleshe na kuomba tu.
In fact, mnatumia maji sana na hamjalipa hata pesa.
Sasa si ndio nimekuambia najaribu mahali nitaweza.
Nakwambia huyo bwana yako.
Nita make sure unaona by Saturday enda tu muongeleshe.
Mimi sikuelewi tena.
Nakuomba tu. Tafadhali caretaker, enda tu niongelele kwa boss.
Nimesema niko kazi.
Ya najua naelewa na sitaki upoteze kazi juu yangu.
Unajua niko kazi. Sasa wewe na bwana yako mtafanya nipoteze kazi ya?
Au utapoteza kazi.
Nitapoteza kazi yako.
Si utamuongelesha tu na utamwambia udeal na mzee sasa.
Unaona sasa huyu bwana yako angekuwa mkweli.
Tutaongea na wewe. Sasa mtoe hapo.
Eh?
Nakwambia ni mimi. Tafadhali. Nakwambia tu ni mimi. Nitajua venye nitafanya.
Nakwambia mimi mama, wacha nikwambie.
By Saturday.
Mimi mwenyewe amesema mmemfika hapa ko.
Tafadhali. Unajua hiyo alikuwa ameongea kwa tu kwa tumeongea na wewe, alikuwa ameongea na mzee.
Mnaongeaga kila wakati.
Sasa mimi sijawahi ongea na yeye.
Mzee anasema hivi, anasema hivi.
Tafadhali. Sasa si yeye una deal na yeye.
Mimi siwezi deal na wewe.
Nakuomba tu, enda umwambie
Nani kichwa wa hiyo boma?
ni mzee sikatai.
Na deal na kichwa. Huyo mzee ni kichwa gumu.
Sasa ndio maana nakuambia.
Itabidi muhame hapa wewe na mzee na watoto wako.
Ndio maana nakuambia tafadhali nisikize tu. Nakuomba hivi. Ongea na mwenye nyumba umwambie saa hii una deal na nani?
Mama tafadhali unanipotezea muda wako.
Hapana, nisikize tu.
Nilikuwa na kazi.
Nisikize tu please. Najua. Na ndio maana umeitwa na umeitika wito. Na nimeshukuru kwa hiyo. Tafadhali. Sawa. Nakuomba tu. Unisikize, yani enda tu ongea na mwenye nyumba nipatie only one week mpaka Saturday.
Mama, kwa sababu nimeona nyinyi na huyo mzee wako Bado nyinyi ni kama vichwa gumu, hamuelewi.
Hapana, mimi si kichwa ngumu. Kama yeye amekuwa akiwadanganya, mimi sikuwa najua mnaongea aje na yeye.
Nakwambia hizo vitu.
Unaona?
Unaona hizo vitu?
Sikuwa najua mnaongea aje na yeye.
Utazipata nje. Utazipata nje.
Tafadhali.
Nimesema nimeenda kuzitoa nje.
Hapana, usiende, kuja tuelewane.
Hizo vitu hakuna, nitazitoa nje.
Kuja tu tuelewane tafadhali, usiende.
Mimi sikuelewi tena.
Usiende tafadhali.
Sikuelewi tena.
Kuja tu tuelewane.
Mnanipotezea muda.
Huwezi msikiza ndugu yangu.
Ah, siwezi bro. Bro, siwezi kubali kumsikiza.
Huwezi.
Si kama mnataka kumsaidia muuze hiyo kamera yenu msaidie. Nyinyi si ni watu wa TV? Msaidieni. Hiyo kamera yenu iko na pesa inaweza mlipia rent. Bro, na msiniitange vitu za ujinga hapa. Kwa nini unanipeana kwa watu hawa wa TV wanichukue?
Si nilikuwa tu naomba niongee na wewe at least.
Sasa ukaniita kwa hawa watu wa TV.
Sasa si ni ile.
Nakwambia mimi hiyo shughuli yenu na huyo mzee wako. Mimi hapo mnahama, hata sitaki pesa yenu. Mtoe vitu muende. Mmetusumbua sana pamoja na mdosi.
Sasa mbona naongea hivyo haki?
Bro, tumesikia. Asante. Sawa. Caretaker, asante. Sawa?
Sawa.
Eh, nimeshukuru.
Sawa.
Mungu akubariki. Sawa?
Sawa.
Kama umemvumilia hizo miezi zote, Mungu akubariki.
Eh. Sawa, sawa.
Sawa? Asante. Enda. Mama. Tunaweza fanya aje sasa?
Hata by the way saa hii sielewi.
Watoto wako wapi? Wako shule.
Hawajaenda shule.
Kama tu kuna mtu wa kwenu amekuona ambaye anakusaidia, mwambie tu hapo kama unataka usaidizi wa mtu akwambie tu kenye unataka tu. Just what you want.
Aki, mi nawaomba tu kitu kimoja. Mnisaidie tu at least sababu ya watoto wasihangaike bure. At least ni watoto wanapaswa kuwa kwa class, washatumwa school fees. Hiyo nyumba mi hata saa hii nashindwa venye itakuwa. So nawaomba tu kama kuna mtu anaweza nisaidia mahali, nawaomba tu muweze kunisaidia. At least hawa watoto wasihangaike. Nijue at least kuna venye naweza pata hata kazi yenye naweza saidia watoto. At least juu hakuna kitu kibaya kama kunyima mtoto haki yake ya masomo sababu ya vitu zingine. Nimejaribu mahali naweza lakini nimekosa kabisa. Sina other option. So nawaomba tu tafadhali. Mnisaidie tu mahali kama mtu anaweza pata kibarua mahali aniitie, niko ready kufanya hiyo kazi at least nisaidie watoto wangu na niweze kupunguza hizo madeni. Juu mimi sina ukweli mahali naweza pata. Hivyo tu ndivyo naweza waomba.
Sawa, my people, whichever time you are watching, good morning, good afternoon, good evening and good night. Whichever time you are watching. It's your boy Kito Smart KETV. If you have something to comment, comment down there at Kito Smart KETV to pay recommendation, to pay guidance, to pay support na utupee kitu yote unaweza tupea. We are here with this madam. Ulisema tu nani?
Evelyn.
Madam Evelyn. If you can support bus. Madam, mimi nitafanya kenye nitaweza. Hata kama nitakubuyia supper ya leo, let's appreciate for the supper of today. Sawa? Yeah, but ukitoka kwa hiyo nyumba haulipi kitu.
No.
Yaani amekwambia tu utoe vitu na uende.
Yeah.
So we jaribu kuongea naye nione kama we can support where we can. Sawa?
Yeah.
Mi nimesema asanteni sana if you have heart. Wanasemanga if uko na roho ya utu. Bas. Tupatane next time. Bye bye.